Malaika wa Bwana wakanitokea, walikuwa watatu. Wakaniambia, nimelichagua kanisa langu la TAG kwa kazi yangu, na wewe nitakufanya kuwa kiongozi wa kanisa hili.
Ikiwa kweli Mungu ndiye aliyekutokea mtoka mbali, ikiwa kama kweli Mungu amekutokea mtoka mbali, ndiye ambaye amekupa uongozi wa kuliongoza kanisa la TAG, basi hatoacha kanisa lake liingie kwenye anguko la kukanyaga maandiko yake na mwongozo wake katika nyakati hizi za mwisho. Ikiwa mtoka mbali kweli Mungu amekutokea pale Malawi akakupa uongozi wa kanisa la TAG, na Mungu amekuja kudhibitisha kama unavyosema, amekudhibitisha, umechaguliwa na maaskofu wachungaji wamekupigia kula. Ikiwa ndiye Mungu aliyefanya wachungaji wakuchague, ikiwa ndiye Mungu aliyefanya akakutokea pale Malawi, basi huyo Mungu azibitike katika kusimamia utakatifu na neno lake hili. Maana kama Mungu akikuchagua, hawezi kukuchagua usisimamie misingi ya kanisa lake lililo kamili. Mmebaki katika agano lile la kale la kuabudu katika roho, na tukaiacha ile kweli, kwa sababu hata mashetani yanaabudiwa katika roho, kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho, mapepo ni roho. Sasa Mungu anataka tukatoke katika roho peke yake ili tusifanane ibada za mashetani. Sababu ibada za mashetani wanaabudu katika roho peke yake. Lakini sisi tulioacha Mungu tumempokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumeshatoka kwenye level za kuabudu katika roho. Ndio maana Yesu anasema muda tulionao Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Maanake tunatoka kwenye roho tu, kwenye kuamini, na tunaenda kwenye kweli mpaka ya nje tunadhihirishwa. Sasa kanisa la TAG nitapigia makelele sana hapa. Na kama hapa hakuna askofu atakayesimama hapa, kama kanisa la TAG, kama kiongozi, askofu wa kiongozi wa TAG hatonyanyua kinywa chake, hatofanya matengenezo ya roho na kweli, hatosimama mtoka mbali, mimi nitapiga kelele, nitasema hili kanisa limepotoka. Kama kanisa la TAG mtoka mbali hautasimama kukazia kuabudu Mungu katika roho na kweli, kujipamba, kusimamia huu msingi, nitasema hili kanisa limepotoka. Elimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye rafiki yangu katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukutunza, kukupatia neema na hekima za kuendelea kuishi katika ulimwengu huu wa tabu, ulimwengu wa mwisho ambao unaelekea kabisa katika hatima yake. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana. Nimekuona ziara za hapa na pale, Mwenyezi Mungu apate kukubariki ambaye umeendelea kujumuika pamoja nami katika kipindi hiki cha Nuru Katika Giza. Katika madhabahu hii ya Nuru Katika Giza, natamani tu kusema kwamba tutaendelea kuwa pamoja na wewe ambaye uko hapa unayenitazama na kunifuatilia katika siku zote. Natamani nikwambie tu kwamba kumbuka, tunao ununuzi wa vyombo, na vyombo hivyo tunahitaji kununua vyombo, ni vitendea kazi ambavyo bado tunakulilia, bado tunakuomba taratibu. Watu wanazidi kujongea mmoja mmoja, watu wanaguswa, watu Kadha wa kadha wanaguswa kwa ajili ya huduma hii. Kwa hiyo kupitia namba hizi za simu ambazo zinapita hapo chini, unaweza ukaungana pamoja nami kwa njia ya sadaka na matoleo mbalimbali, na Mungu atakubariki na Mungu atakukumbuka. Basi kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupa neema, tunapotaka kwenda kujifunza, tunapotaka kwenda kuumega mkate wa uzima, basi mimi na wewe tusimame ama twende moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, twende tukamwombe Mungu apate kuwa pamoja nasi. Basi tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi katika majira haya. Asante. Mimi na mtazamaji wangu tunapoenda kujifunza neno lako, nitumie kama chombo kipazacho sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, unapopaza sauti katika nyakati za mwisho, enenda ukasikike kwa kila mmoja. Sikika kwa maaskofu, sikika kwa viongozi, sikika kwa serikali, sikika kwa maraisi, ukiwaandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Asante Mfalme, kwa maana sauti yako itazidi kupenya kwa kila mmoja katika ulimwengu huu, kwa njia ya mimi na kwa njia ya watu wengine. Endelea kututumia kwa nafasi ambazo umetupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, jambo pekee ambalo nimeona leo nikuletee katika ujumbe wa nyakati hizi za mwisho ni kuhusiana na kanisa pia ambalo Mungu amelipa neema, kanisa la ujumbe kabisa ambalo lina ujumbe mzuri. Ni kanisa ambalo limekuwepo linapiga mbiu kwa ajili ya kuipeleka injili ya Kristo. Ni kanisa la TAG. Kanisa la TAG ni kanisa ambalo linazaa watoto wengi na limekuwa lina waumini wengi kila kunapokucha. Ni kanisa ambalo linatanda kwa kasi katika nchi ya Tanzania. Lakini kanisa hili mimi mwenyewe ninalipenda. Kanisa hili pia mimi mwenyewe nalipenda misingi kadha wa kadha ambayo imekuwemo katika kanisa hili, na misingi hiyo imekuwepo toka mida ile mida ambayo linainuka kanisa hili kutoka kwa mwasisi wake. Lakini sasa kadri siku zinavyokwenda, kanisa hili limekuwa likipoteza dira. Kwa hiyo ikiwa kama watumishi wa Mungu ambao tupo tunaliamini na kulifuata na tupo ndani ya kanisa hili, mimi ni EAGT, lakini makanisa EAGT na TAG ni makanisa ambayo yamekuwa sambamba katika kuinuka kwake katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nachotaka kusema katika kanisa hili ni kanisa ambalo lina waumini wengi na lina watumishi wa Mungu wazuri, lakini jambo hili lazima tuweze kujaribu kulimeng'enya, kwa maana sisi wote tunaujenga mwili wa Kristo. Hakuna mtu peke yake atakayeweza kujenga mwili wa Kristo, na watu wengi wamekuwa wakiona mimi nikileta ujumbe huu unaohusu makanisa, nikileta ujumbe wa maonyo, nikileta ujumbe wa kujaribu kurekebisha ama kukosoa, watu wanadhani kuwa mimi nina hila, na wengine wanadhani kuwa labda ni namna moja ama nyingine na chuki na kitu fulani. Lakini wewe ambaye unanitazama, ikiwa ni MTAG, ikiwa ni EAGT, ikiwa ni Msabato, ikiwa ni MAC, ikiwa ni MKKT, ikiwa ni namna yoyote, kanisa dhehebu lolote lile, nataka nikwambie hakuna mtu ambaye mimi nina hila naye au nina jealous naye. Mimi napenda sana waumini wote watakaosimama kufuatana na maandiko matakatifu. Biblia pekee ndiyo kipimo cha imani yetu. Kanisa lolote, dhehebu lolote, imani yoyote itapimwa na kuchujwa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ndiyo maana ninasema, mtu wa Mungu, kanisa lolote ambalo litasimama kwenye ulimwengu huu, mchungaji yeyote atasimama kwenye ulimwengu huu akawa kinyume na Biblia, sisi kama watumishi wa Mungu ambao tumeitwa kupaza sauti, tumeitwa kuweza kuwawakilisha wengine, kuwaamsha kutoka usingizini, au wakajikuta wako katika imani iliyoanza vizuri, lakini ghafla giza likaingia na wao wakaendelea kuamini kile kile, huku wakikutwa tayari wameshavamiwa na giza. Maana yake giza litawaingiza na wao watajikuta wakiamini bado wako katika safina, kumbe wameshatoka kwenye safina, na parapanda inapokuja hawataweza kuingia kwenye uzima. Kwa hiyo wataingia katika jehanamu. Kwa kazi yetu sisi ni kuweza kuhakikisha kwamba ni kuwaambia watu waweze kuamka kutoka usingizini.
Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo hapa ninataka sasa twende moja kwa moja ninapoenda kuzungumza neno hili lenye uzima, neno lenye nguvu, natamani sasa twende tukajifunze hili jambo. Nataka nizungumze tena na kanisa la TAG. Ni kanisa ambalo Mungu analitumia, lakini kuna mahala lazima ujue tuko nyakati za mwisho. Lazima ujue kwamba tuko kwenye kipindi kigumu sana. Lazima ujue kwamba shetani anafanya kazi kwa bidii. Lazima ujue kwamba shetani anataka kuondoka na maelfu ya watu wengi. Biblia inasema katika Ufunuo 12 na kuendelea, utaona pale andiko nasema shetani anaujua wakati wake ni mchache tu, na yeye anafanya kazi kwa bidii. Anasema anataka aondoke na watu wengi. Anajua majira ya kuondoka na mamia, mamia na mamia walioko TAG. Wapo wengi ambao wameitwa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa shetani anaweza akawa anaingiza zana zake na watu ambao wako katika ngazi za juu wakasema kwamba bado tuko salama, lakini ngoja nikwambie, Mungu anatumia watu kuwasaidia watu. Mungu hatumii tu viongozi wa kanisa. Mungu hatumii tu maskofu. Mungu anatumia watu wa kawaida. Kwa ukiona mtu anakuja na ujumbe ambao haujatokea kwa mchungaji wako, upime kupitia neno la Mungu. Kama ni wa kweli ushikilie, kama sio wa kweli achana nao. Kila ujumbe, kila mafunuo yanayotoka katika ujumbe, katika mtumishi yoyote yule, iwe kwa mchungaji, kwa nani, upime kupitia mizani ya Biblia. Sasa ujumbe huu ninataka kuurudisha tena kwa kanisa la TAG. Nimezungumza na kanisa hili wiki 3 kama zimepita, na ujumbe huu ukaleta taharuki kubwa katika kanisa la TAG Tanzania na dunia kiujumla, kwa maana kanisa hili limeanza kusambaa kuwa na matawi hata nje. Kwa hiyo nataka nikwambie, nataka nirejee tena katika ujumbe huu. Ni kanisa ambalo ninaliombea neema sana na viongozi wake na wachungaji wake, maana bado linashikilia mafundisho na misingi mizuri, na mimi nalipenda kanisa hili. Napenda watu waliomo ndani, napenda watu walioitwa ndani. Bado watu wanashikilia misingi, lakini linapoteleza kanisa hili hatuwezi kunyamaza, hata kama tuko ndani. Hatuwezi kunyamaza kwa kuogopa viongozi, hatuwezi kunyamaza kwa kufanya woga, kwa sababu kazi yetu sisi sio kulea title ya jina la kanisa, kwamba usiseme dini yetu, usiseme dhehebu letu. Watu wanadhani kwamba dhehebu au title ile, watu wanadhani ni hivyo, lakini maandiko yanazungumza Mungu anataka utakatifu kuliko title ya kanisa. Mungu anataka utakatifu kuliko title ya kanisa ama ukubwa wa askofu. Mungu anataka utakatifu, na utakatifu huu unapimwa katika mizani ya neno la Mungu. Kanisa la TAG, naomba mnisikilize. Utakatifu tunaohitaji katika kanisa, utakatifu tunaohitaji katika imani ya kanisa la TAG ni utakatifu unaotokana katika misingi ya neno la Mungu, Biblia. Kama utakatifu huu utakuwa kinyume na misingi ya Biblia, maana yake lazima tuweze kuamshana kwamba tumeingiwa na kuvamiwa na moto mgeni ndani ya kanisa. Sasa ukisoma katika Yakobo 2 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanaeleza hivi. Kitabu kinasema Yakobo 2 mstari wa 2. Naongea na viongozi wa kanisa la TAG na wachungaji na waumini kiujumla. Sikiliza vizuri, tunaongea neno la Mungu hapa. Neno Biblia anasema hivi, maana mtu awaye yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekuwa katika sheria atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Neno la Mungu linasema ikiwa kanisa na viongozi wake, ikiwa kanisa la TAG, kanisa la TAG na viongozi wake na maskofu wake ambao watakaosimama katika kulielekeza kanisa katika misingi kadha wa kadha inayoelekezwa katika Biblia, misingi mitakatifu ya Biblia. Sasa misingi hiyo ambayo iliyoisimamisha kanisa hili kama ilikuwa ni misingi mitakatifu, lakini kanisa hili likajikwaa katika msingi mmoja wa utakatifu katika kuliendesha kanisa la Mungu takatifu. Maana kanisa la Mungu ni takatifu. Maana hata misingi inayowekwa na miongozo inayowekwa haitokani na wachungaji, bali inatokana na misingi ya Biblia. Kanisa la TAG limetokana na misingi ya mitume ambayo aliiweka Yesu mwenyewe, kwamba kanisa lazima liwe na mafundisho yanayofuatana katika misingi ya Biblia. Kwa hiyo kanisa hili linaweza kuelekeza watu juu ya wokovu, linaweza kuelekeza watu juu ya kwenda kupanda makanisa kama linavyopanda makanisa, linaweza kufocus kufanya mikutano, lakini kama halitafocus kwa ajili ya kuwaonyesha watu utakatifu uliokamilika, likaonyesha utakatifu ambao ni nusu, maana yake litakuwa limepotoka, kwa sababu Mungu hahitaji utakatifu nusu. Mungu anahitaji utakatifu ulio na 100%, sio 99%. Kanisa la Mungu linahitaji misingi yenye utakatifu 100%, sio 99. Kwa hiyo kanisa la TAG kama litafocus kupanda makanisa ni jambo zuri. Kanisa la TAG kama lina focus kufanya mikutano ni jambo zuri. Kanisa la TAG kama lina focus kuwaita watu waokoke na watu wanakuja ni jambo zuri. Kanisa la TAG kama lina focus kubatiza watu na kupanda wachungaji, hiyo yote ni jambo zuri. Biblia inazungumza ni jambo zuri, maana ndiyo misingi ya Biblia inavyoongozwa. Lakini kanisa hili kama litajiepusha na utakatifu kadha wa kadha na mafundisho matakatifu, lisiyawekee mkazo, maana yake kanisa hili litakuwa limepoteza maana ya kuitwa kanisa la Mungu, litapoteza maana ya kuitwa kanisa takatifu, litakuwa kanisa linalowapeleka watu kwenye udanganyifu, litakuwa kanisa linalowapeleka watu jehanamu, litakuwa ni kanisa ambalo linawapeleka watu motoni. Kwa kanisa la TAG lazima lirejee katika matakwa 100%, yani utakatifu 100%, misingi aina 100. Kwa maana neno linasema mtu awaye yote ashikae sheria zote, lakini akajikwaa juu ya sheria moja, amekuwa mvunja sheria juu ya yote. Hebu sikiliza neno hili linavyosema, nirudie tena ili uweze kulielewa, wewe ambaye uko ni mchungaji na mTAG uweze kuelewa. Sikiliza vizuri, inasema hivi: maana mtu awaye yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Maana yake kanisa hili kama litafundisha misingi mingine, lakini halifundishi utakatifu 100%, utakatifu wa nje. Maana yake kanisa hili kama halijikiti kufundisha utakatifu pia wa nje, lakini likakomaa kufundisha utakatifu wa rohoni tu, hapana, hapo halijakamilisha utakatifu. Hili litakuwa linapeleka watu motoni. Hili kanisa litakuwa linapeleka watu jehanamu. Kwa lazima ujaribu kuelewa, uelewe kabisa kama kanisa hili litafocus kuweza kufundisha utakatifu wa imani ukiroho tu, bado hapa litakuwa linapeleka watu motoni. Kanisa la TAG kama halitafundisha mafundisho ya watu Kuhusu utakatifu wa mwilini, ili kanisa litakuwa linapeleka watu motoni. Nimefurahia kuona kanisa hili limemrejesha mtumishi wa Mungu Mtoka Mbali kuwa askofu, aendelee, ainuke tena kuwa askofu. Na kanisa hili limewekea mikono, limewaweka wakfu wachungaji wengi karibu 600 na kitu. Kwa hiyo wachungaji wanakimbilia katika kanisa la TAG. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, hapa nataka nizungumze na wewe. Kwa hiyo kanisa hili la TAG, maskofu na wachungaji wengi wanazaliwa katika kanisa hili na waumini wanajaa. Sasa lazima tujaribu kuangalia kwamba kwa nini kanisa hili linakuwa na urahisi sana wa kukimbiliwa na wachungaji. Wanazaliwa wachungaji ni wengi. Hiyo sio shaka kwamba kuongezeka kwa watumishi wa Mungu hilo sio tatizo. Kwamba kanisa hili linazalisha wachungaji wengi sana Tanzania na linazidi kupanda makanisa na wachungaji wanaongezeka. Sasa ni swala mojawapo pia la kujiuliza swali, kwa nini kuna urahisi huo? Ukiona kuna mahala watu wanakimbilia sana, wanajaa sana, mara nyingi kuna kuwaga na vitu vya bure, hakuna ugumu. Sasa sitaki kusema kwamba watu wachungaji wanakwenda katika kanisa la TAG wanaingia kwa wingi, kwa sababu ni kanisa ambalo limeruhusu mafundisho aina yote, limeruhusu watu kuenenda vile wanavyotaka, limeruhusu watu kuwa huru, uhuru usiokuwa na mipaka, limeruhusu imani bandia. Kwa hiyo mtazamo huo sihitaji kuruhusu kwamba ndio sehemu watu wanakimbilia, kwa sababu wachungaji wanakuwa wengi, watu wanazaliwa ni wengi, kwamba limekuwa wazi kwamba linawapeleka mamia na mamia kuelekea motoni, kama Biblia inavyosema watu watakaopita katika mlango wa nini? Mlango wa kwenda uzimani ni wachache, maana wataipitia njia nini? Njia nyembamba. Kwamba njia ile ya kwenda uzimani ni njia nyembamba sana, lakini njia iliyopana ni njia itapitwa na maelfu na mamia ya watu wengi. Lakini ile njia ya watu wengi wanashindwa kuipita kwa sababu kwanza inahitaji kujikana, pili ina masharti ya kupita kuingia katika uzima. Sasa ukilitazama kanisa la EAGT limezalisha watu wachungaji kadha wa kadha kila kunapokucha. Sasa nikijaribu kupatia mtazamo kidogo ambao usiuweke kwamba ndio iwe sababu, lakini unaweza ukakuta hapo ukajiuliza swali, why wanazaliwa wachungaji ni wengi kwa mkupuo? Sasa unaweza kujiuliza swali kwamba kuna vitu vimeregezwa kwenye kanisa hili, kuna vitu vimewekwa kawaida kutumikia katika misingi ya utakatifu wa kanisa la TAG na miongozo yake, sheria na mikakati yake, kwamba iko nyepesi. Ndio maana watu wanakuja wanaingia, kila mmoja anasema naweza nikaingia, kwa sababu kama watu wakiingia, wangekuwa wanaingia pale wanakutana na misingi yake, wanasema hapana, humu siwezi kutumika, kwa sababu dunia ya leo watu wachache sana ambao wanakubali kwenda kutumika kwenye kivuli cha kanisa ama cha dhehebu ambalo linafata Biblia, kwa sababu makanisa mengi yanataka kukusanya watu na ndio maana yanaacha kuzingatia misingi ya Biblia. Kwa hiyo unapotaka kujiunga uwe kuwa kivuli cha kanisa fulani, itakulazimu ufate matakwa ya lile kanisa. Kwa hiyo kama ukikuta kanisa ambalo linafata misingi ya Biblia kama lilivyokuwa kipindi hichi, kipindi cha kanisa la TAG, kipindi cha nyuma, misingi yake ilikuwa migumu sana. Ndio maana ulikuwa unaona watu mpaka ukajiunge ukawe mchungaji ukawekewe mikono pale, kuna kazi moja imefanyika pale, umechunguzwa vizuri, umefata misingi mizuri. Sasa ukiona sasa hivi watu wanakimbilia, kila mmoja anataka kuwa mchungaji, kila mmoja anataka kuwa mchungaji kanisa la TAG, unaweza ukakuta, najaribu kuwa na mashaka hapa Wanaongezeka spidi. Kuna vitu gani vimepunguzwa? Maana dunia ya hii leo, makanisa yaliyo huru, makanisa yanayosema Mungu haangalii mwili, Mungu haangalii chochote, Mungu anaangalia tu roho yako na moyo wako. Masuala ya mwili, masuala ya kujipamba, masuala ya mavazi. Sasa ina maana makanisa hayo ndio yanakusanya watu wengi, na ndio yanaibua machungaji wengi, na ndio yanaibua wachungaji na waimbaji na maaskofu wengi, na ndio kanisa linalopanda maelfu na maelfu ya washirika wanaongezeka. Sasa sitaji kulitazamisha kanisa hili la TAG kwamba kuongezeka kwa waumini na wachungaji wanaopandwa. Nimeona juzi hapo wamepandwa wamewekwa wakfu wachungaji 600 na zaidi katika kanisa la TAG. Sasa huenda kukawa na urahisisho wa mifumo iliyowekwa humo tayari, nguvu ya kipapa ambayo inasema tunaendana na tabia na mabadiliko ya dunia, kwamba inakuwa sehemu hiyo. Ndio maana umeona watu labda wanaelekea huko, lakini nataka twende sasa katika point kwamba Biblia inaeleza kanisa la TAG na uongozi wake. Lazima turudi katika misingi iliyo mitakatifu. Tusifundishe utakatifu ulio nusu. Nimezungumza hapa bila hila. Askofu Mtoka Mbali, Bwana amekuchagua uongoze kanisa la TAG, na Bwana amekupa neema ya kuongoza kanisa la TAG, lakini angalia katika uongozi wako, maana wapo wengi katika Biblia walipewa nafasi ya kusimama kuongoza taifa ama nchi. Katika tawala hizo wapo akina Nebukadneza. Katika utawala huo unaona walipewa, walikosea. Kwa walianza vizuri, lakini na walisikia sauti ya Mungu, lakini hawakuzingatia, wakajisahau katika mahala fulani, wakajikuta wanadondoka. Sasa kanisa la TAG sijaona juzi hapa Mtoka Mbali pamoja na wachungaji mmechagua kumpata askofu. Ni jambo jema sana, jambo jema sana. Mmechagua kumpata askofu. Na wewe Mtoka Mbali na wachungaji makamu wa askofu wamepatikana, na wachungaji na viongozi wengine wamepatikana ambao wanachukua mihula minne tena, miaka minne mbele. Lakini je, tuna focus kwenye utakatifu upi? Mafundisho gani? Kanisa la TAG, askofu, bado ninakuachia swali. Ni kweli Mungu amekurejesha kwenye hicho kiti? Swali langu ni hili: ikiwa utakatifu ni 100%, ikiwa kanisa la TAG linafundisha utakatifu 100%, je, niulize basi, vipi kuhusiana na fundisho la katika mwili, mavazi, kujipamba? Mbona sioni mahala unazungumza, Askofu Mtoka Mbali? Mbona sioni unatoa kauli yoyote kwenye kanisa lako, katika uongozi wako, makamu wa askofu? Mbona sioni unazungumza, mnawaambia watu wakati hapo mmekusanyika wachungaji, wakati hapo mmekuja kuchagua askofu mkuu awamu hii na kumpata makamu? Walikusanyika maaskofu, walikusanyika wachungaji, mababa zangu mlikuwepo pale, wazee wakubwa mlikusanyika pale, watumishi wa Mungu, wachungaji wengine wapya mlikusanyika, wakina mama wachungaji mlikusanyika. Kwa nini hasioni tamko hili linaloipeleka dunia na kulipeleka kanisa kwenye anguko, kuharibu kanisa na mafuta ya kiroho katika kanisa? Je, kwa nini sijaona kwamba kanisa hili ama askofu kuitumia ile siku kuwahimiza watu juu ya anguko linaloenda kuibomoa imani ya Kikristo, ambalo imani ya Kikristo imebomolewa kutokana na tabia na mabadiliko ya nchi, kwamba watu wanataka kuendana na dunia inavyokwenda kwenye mionekano. Wachungaji wanatakiwa wafanane na dunia na dunia ifanane na wachungaji.
Na ndiyo iliyopo kwenye makanisa ya TAG sasa hivi, waimbaji wanavyojipamba, washirika wanavyojipamba. Sasa kama kanisa la TAG na viongozi mlikuwepo hapo katika kuchagua askofu na makamu wa askofu, kwa nini hapa msisitize na kusema jamani, tukumbushane kule tunapokwenda kwenye makanisa yetu, kule tunapokwenda kwenye sehemu ambapo Mungu ametupa ofisi zetu kwa ajili ya kulilea kanisa mpaka Kristo atakapolikuta. Tunaomba muende katika mwongozo huu, muwahimize wachungaji kuondokana na mafundisho haya ya kipepo yaliyoingia, ya kwamba Mungu angalii mwilini, Mungu anaangalia roho. Je, haya mafundisho mtoka mbali na makamo wako na maskofu na wachungaji mlioko TAG yenyewe hayapo katika Biblia? Mbona sijaona hata katika mikutano yako wa askofu mtoka mbali wa kanisa la TAG, sijaona ukigusia mahala. Mimi nakufuatilia kama kiongozi, kwa sababu siwezi kukaa kwenye dhehebu ama kwenda kuendelea kutumika mahara ambapo sioni kabisa aliye kiongozi wa juu, kwa sababu nyakati za mwisho watapigwa viongozi wa juu kule, halafu na huku kondoo watatawanyika, wale wachungaji wa kawaida watawanyika. Kwa najaribu naleta kitu fulani hapa, askofu mtoka mbali na makamo na viongozi na wachungaji, sijaona msisitizo kwenye makutaniko yenu makubwa kujaribu kugusia muongozo na misingi ya utakatifu, namna ya kuendesha, kuturudia misingi mitakatifu, kwamba kanisa kujitengeneza, kanisa kufanya matengenezo, lijitofautishe na dunia zaidi. Mtoka mbali unakutana na watu wako, unakutana na makamu, unakutana kwenye shughuli muhimu ya makanisa, lakini si katika kuwahusia kwamba kanisa huko tunapokuwa kwenye kuchunga kwetu wachungaji tujifunze kusimamia mifumo hii, misingi hii. Sasa labda niulize kanisa la TAG mtoka mbali na wale watu mnaonitazama hapa chini na wachungaji, je, misingi ya kanisa la TAG linaruhusu mapambo? Linaruhusu kusuka? Linaruhusu kujipamba? Na kama linaruhusu, je, Biblia linakinzana na Biblia? Nauliza kanisa la TAG kwamba je, kanisa la TAG mtoka mbali linaruhusu mwanamke kujipamba? Au fasiri hii ya Biblia munaitafsiri vipi kanisa la TAG? Nauliza maaskofu na wachungaji, kanisa la TAG linaruhusu mapambo? Linaruhusu mawigi? Linaruhusu? Je, misingi hiyo ikoje? Mbona nyuma haikuwepo? Kwa hiyo hapa ndipo ninajaribu kuleta kwenu wachungaji mnaokuja, mmesimikwa watu karibu 600 na maaskofu wenu, narudisha kurudisha tena hapa, maana Biblia inasema utakatifu ni 100%, sio 50. Kama ndivyo ilivyo, kama linasimamia masuala ya imani na matendo, kwa sababu linaposema, kama neno la Mungu linazungumza hivi, linasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu, wamwabuduo Mungu. Mungu ni roho, nao watamwabudu yeye. Imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Manake roho ni ile imani ya ndani ambayo tunasema ukiroho, ambapo ukishaokoka, lakini ukishaokoka pia na mwili lazima uokoke. Hauwezi ukaokoka tu roho. Sasa ndio maana nasema kama kanisa la TAG na maaskofu na wachungaji na wewe kiongozi mtoka mbali, ninakupenda sana mzee wangu, mbona sioni unasimamia mafundisho haya ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Kwa sababu roho na kweli tu, zamani walimwabudu Mungu katika roho, lakini tunahitaji ile kweli. Walikuwa wanamwabudu Mungu katika roho, lakini haikuwepo kweli. Sasa Mungu anataka tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kanisa la TAG, na maaskofu. Tusibaki kwenye ukiroho tu kwamba sisi tuko rohoni, kwamba sisi tuko katika roho, kwamba sisi tuko tunahitaji watu watakaookoka tu. Lakini kanisa la Mungu ni takatifu, ni bikira safi lisilokuwa na vitu vingi katika mwili na roho. Na ndiyo maana katika roho na kweli. Roho na kweli maana yake ni mwili pamoja na roho. Litakalo mwabudu Mungu katika roho, maana yake roho ni kule kumwamini Kristo. Kweli ni katika udhihirisho wa nje. Kwa hiyo imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Maana yake ndani na nje. Maana yake imani ni ndani, matendo ni nje. Sasa neno la Mungu linasema wakati huu Bwana anatafuta kanisa ama watu watakaomwabudu katika roho na nini na kweli. Sasa kanisa la TAG, askofu na viongozi, mbona sioni mnazungumzia mafundisho yenu yamekwenda wapi? Vipi nyinyi katika imani hii? Je, hamuyaoni mafundisho haya? Hamulioni neno hili? Hamuoni maandiko haya? Je, mmebaki katika roho ambayo Bwana anataka tutoke? Mmebaki katika agano lile la kale la kuabudu katika roho na tukaiacha ile kweli, kwa sababu hata mashetani yanaabudiwa katika roho, kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho, mapepo ni roho. Sasa Mungu anataka tukatoke katika roho peke yake ili tusifanane ibada za mashetani, kwa sababu ibada za mashetani wanaabudu katika roho peke yake. Lakini sisi tulioacha Mungu tumempokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumeshatoka kwenye level za kuabudu katika roho. Ndio maana Yesu anasema muda tulionao Bwana anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Maanake tunatoka kwenye roho tu, kwenye kuamini, na tunaenda kwenye kweli mpaka ya nje tunadhihirishwa. Sasa kanisa la TAG, nitapigia makelele sana hapa. Na kama hapa hakuna askofu atakayesimama hapa, kama kanisa la TAG, kama kiongozi, askofu wa kiongozi wa TAG hatonyanyua kinywa chake, hatofanya matengenezo ya roho na kweli, hatosimama mtoka mbali, mimi nitapiga kelele, nitasema hili kanisa limepotoka. Kama kanisa la TAG mtoka mbali hautasimama kukazia kuabudu Mungu katika roho na kweli, kujipamba, kusimamia huu msingi, nitasema hili kanisa limepotoka. Ninarudia tena, unisikilize vizuri, maaskofu na wachungaji. Kama kanisa la TAG na uongozi wake kule ngazi za juu, nimeongea sana juu ya hili, tusimame katika Biblia. Kama kanisa la TAG na viongozi wake maaskofu, ashukuriwe Mungu, mtoka mbali umerudishwa pale. Mimi nakupenda na mimi nakupenda sana, nakupenda kiongozi. Kama hautasimama, kama hautajitokeza na makamo mkasimamia kuwaambia watu, sijawahi kuona preach yoyote ya kanisa hili la uongozi mnasimamia hili andiko hadharani, askofu kukazia utakatifu ulio mwilini na rohoni. Kama mtasimama, mimi nitaendelea kupiga kelele ya kwamba kanisa limeanguka. Kuanguka kwa kanisa ni kufundisha utakatifu nusu. Kuanguka kwa kanisa ni kuhalalisha mapepo ndani ya kanisa. Kuanguka kwa kanisa ni kufanya mikutano, kuwaita watu waingie kwenye anguko, kushiriki uovu. Kwa sababu mtu unapomuita atoke duniani, aachi tabia zake mbaya, anakuja nazo na wewe unazifurahia. Maana yake unawapeleka watu jehanamu. Kwa kama kanisa hili halitaweza kuhakikisha kanisa la TAG kusimama viongozi wake kusema turudi kwenye mafundisho haya ya kuto kujipamba, kuvaa nguo za tofauti na wacha Mungu, Kama alitasimama Askofu Mtoka Mbali na makamo na viongozi, kama sitaona speech, tunamwona tu Askofu Magembe, kama huyo tu ndo amebaki kusimamia, jamani, kujipamba, jamani, tujitofautisha na dunia, tusifanye hivi, tusifanye. Kama askofu utasimama, nitazungumza mimi. Uongozi wako Mtoka Mbali sio sahihi. Nimekuona na nimeona, nimefuatilia pale Askofu Mtoka Mbali leo umetoa siri moja ambayo nimeiona siku wanakuchagua kurudisha tena kwenye uongozi. Wamekuchagua ukatoa story ya moja kwamba Mungu alikutana na wewe, ilikuwa ni Malawi. Umesema malaika walikutokea na Mungu mwenyewe ndio alikutokea akakwambia utaliongoza kanisa hili, kwamba ulianguka chini, ulikuwa mwenyewe, malaika wakatokea na malaika hao walikuwa wawili.
Siku moja nilikuwa nipo Malawi kwenye mafunzo ya uongozi. Tulipokuwa Malawi kwenye mafunzo ya uongozi, hili ni jambo ambalo sijawahi kuambia, lakini Mungu amefungua moyo wangu kuambia. Nikaenda Chapo kuomba, tulikuwa na mke wangu. Nikiwa Chapo, Chapo ikaisha, mimi nikazuiwa kutoka Chapo, nikabaki kule Chapo. Nguvu za Mungu zikanishukia, uwepo wa Mungu ukanishukia, nikaanguka chini nikiwa mwenyewe Chapo, nikiwa na garagara pale Chapo. Malaika wa Bwana wakanitokea, walikuwa watatu. Wakaniambia, nimelichagua kanisa langu la TAG kwa kazi yangu, na wewe nitakufanya kuwa kiongozi wa kanisa hili. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu mwaka 2008 ninyi mlithibitisha kwa njia ya kura, na tangu wakati ule mmekuwa mnanichagua kwa kura moja tu, mkithibitisha yale Mungu aliyosema kule Malawi. Mimi siko hapa kutumika kwa sababu nimepewa kura. Mimi niko hapa kwa sababu Mungu ameniita kufanya kazi hii. Na Mungu namjua na Mungu namfahamu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uthibitisho wenu. Nilisema ndio Malawi, na leo nasema ndio kwa kura yenu. Familia yangu inajua na mke wangu anajua.
Umesema mwenyewe. Ikiwa kweli Mungu ndiye aliyekutokea Mtoka Mbali, ikiwa kama kweli Mungu amekutokea Mtoka Mbali, Ndiye ambaye amekupa uongozi wa kuliongoza kanisa la TAG, basi hatoacha kanisa lake liingie kwenye anguko la kukanyaga maandiko yake na mwongozo wake katika nyakati hizi za mwisho. Ikiwa mtoka mbali kweli Mungu amekutokea pale Malawi akakupa uongozi wa kanisa la TAG, na Mungu amekuja kudhibitisha kama unavyosema, amekudhibitisha umechaguliwa na maaskofu, wachungaji wamekupigia kula. Ikiwa ndiye Mungu aliyefanya wachungaji wakuchague, ikiwa ndiye Mungu aliyefanya akakutokea pale Malawi, basi huyo Mungu azibitike katika kusimamia utakatifu na neno lake hili. Maana kama Mungu akikuchagua, hawezi kukuchagua usisimamie misingi ya kanisa lake lililo kamili. Nje na hapo, neno la Mungu linasema nje na hapo mtoka mbali, nje na hapo nje na hapo inaweza ikawa hivi. Ngoja nikusomee hapo katika Wakorintho wa pili na ule mstari Wakorintho wa pili na ule mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sikilize tena, wakati huu anajigeuza sana. Anasema hivi, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa nini? Wa malaika wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo kama umesema Bwana amekuchagua na ulikuwa Malawi, Bwana akawa amefanyaje? Amekutokea, na malaika wawili wamekufanyaje? Wamekutokea. Nataka kudhibitisha hawa malaika walikuwa ni malaika wa Mungu kweli? Kama ni malaika wa Mungu kweli walikutokea, Askofu mtoka mbali, msingi wa Biblia hii utausimamia. Na tukirudi katika andiko linalosema yaacheni magugu linalosema katika Mathayo 13 na ule mstari wa 30, maana ndipo anguko la watu wengi wanajifichia. Ukiwaonya na kuambia anguko, wanakwambia wewe sikiliza mtumishi, wanakimbilia hapa katika Mathayo 30 13 mstari wa 30, acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili yachome moto, kisha wakusanye ngano na kuleta ghalani mwangu. Wachungaji wanaweza wakaona hapa, mtumishi, Bwana amesema tuache ngano na magugu zote pamoja. Lakini hizo ngano tunapozipanda tunakuwa tunapanda mbegu, hatupandi ngano na magugu. Neno hili linaposema tuache ngano na magugu ziote kwa pamoja, haimaanishi kwamba tunapopanda mbegu huwa tunapanda na magugu. Sasa sisi hatutakiwi kupanda kuwaokoa watu wakiwa hawajaelekezwa na hatuwapi misingi. Kwa hiyo usijifichie hapa viongozi ama wachungaji wa TAG kwamba Biblia inasema tuache ngano na magugu vyote pamoja, Bwana ndio atavuna. Sisi tunapopanda, wachungaji na maaskofu, tunapanda mbegu iliyo safi, iliyo njema. Sasa magugu huyaleta shetani ndani ya kanisa, na ndio maana tunatakiwa kuto kuwafukuza, ila tunapaswa kupiga tunapoona anguko limeingia, Ndiyo, ngano na magugu tunaziacha mle mle ndani, lakini tunaendelea kupalilia, tunapalilia, maana sisi tupo kwa ajili ya kupalilia. Zinapoota tunaziacha humo, tunajaribu kupalilia mpaka Kristo atakapokuja. Atakuja sasa kufanyaje? Kulichukua kanisa na kuzichambua ngano. Lakini kupalilia, sisi lazima tupalilie, kwa sababu hatupandi mbegu na magugu, tunapanda mbegu iliyo safi. Tunahubiri injili iliyokamilika, tunahubiri utakatifu uliokamilika. Sasa hizo ngano unazosema zibaki ndani ya kanisa, zinabaki kwa sababu moja, zimeingia tukiwa mle ndani. Lakini sasa hapa nachozungumzia kanisa la TAG, tuache kusema kwamba tuache ngano na magugu vyote pamoja, wakati tumeruhusu fundisho la mapambo na kuvaa mavazi ya kidunia na mawiki, alafu ukasingizia ili andiko. Hata Mungu mwenyewe atakuja kukuhukumu, kwa sababu anasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, muwafanye kuwa wanafunzi. Kuwafanya kuwa wanafunzi nini? Ni kuwaelekeza utakatifu wote, wazitubu dhambi. Aaminie na atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Kwa cha msingi kanisa la TAG, Bwana bado anasema nanyi, na nimeacha maswali kwa viongozi wa kanisa la TAG. Kama kweli kiongozi wa kanisa la TAG Mungu amekuita, basi utadhihirisha utakatifu uliokamilika. Wewe ndio utakuwa kinara, askofu na makamo wako utakuwa kinara, na wewe ukitamka kitu kitakwenda. Mimi ninawaombea na kuombea mtoka mbali. Najua hekima yako ni kubwa, na Mungu akusaidie. Nalipenda kanisa la TAG, lakini mimi siko tayari kutetea title. Yaani hata kama katika kanisa langu la EAGT nilipo, siwezi kutetea, sitetei, siwezi kutetea title kwa sababu utakatifu wa Eliya sio utakatifu wa Elisha. Kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. Ikiwa aliondoka Moses Kulola, tukiona magugu huku nyuma, sio kwamba tuendelee tu kuamini kwa sababu Moses Kulola ndio mwasisi wa kanisa hili. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi aliyeko katika kanisa la EAGT. Na sisifii hivyo kwa sababu ya kanisa langu. Mimi siko kwa ajili ya dhehebu wala title. Ndio maana mimi nasema na makanisa yote, na Mungu ana kila sehemu watakatifu wake. Hata Roman Catholic Mungu ana watakatifu mle ndani. KKT, hata kwa Waislamu Mungu ana watakatifu wake mle ndani, na bado Mungu hajawaita. Neno la Mungu linasema hajawaita kuwaleta tu shambani kwake. Kwa tunachoangalia, je, imefuatwa Biblia? Hata kwa Waislamu, je, wako kwenye haki ya Biblia? Tunapingana na mafundisho bandia, hatupingani na dini au dhehebu. Tunapingana na jambo lililo kinyume na Biblia, na hilo ndio mimi nalipigia kelele, na watu hawajanielewa, wanachukulia kwamba mimi ni mtu ambaye nina hila. Huwezi ukawa na hila tu wewe una mara ni huko huku, mara na wivu na huyu na mwivu na Mwamposa. Sasa nitakuwa na wivu na kila mtu? Kwa mimi niko hapa kwa ajili ya kurudi kwenye Biblia. Huu ni ujumbe wangu kutoka kwangu na kupitia neno la Mungu. Kanisa la TAG, hii ni mara ya pili nimesema nani. Japokuwa mnashambulia, lakini mimi sina neno. Watu wengi wamehamaki, lakini ujumbe umewafikia na mimi nimenawa. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.